Chris.
Ni NellishaKanji na I'm a YouTuber and also the Tanzania's very first female YouTuber.
Yes. Okay. Na leo kimetuleta kitu gani hapa? Maana tumeambiwa kuna mambo mengi hapa ikiwemo hii hapa Changes ya RommyJones.
So yes, kuna album ya Changes ya RommyJones na pia kuna kitu kingine that's related to me na utajua in a few minutes nikiingia ndani.
Okay.
Siwezi kukuambia ni sasa hivi.
Lakini pia Rommy ametuambia bwana ana mpango wa kuongeza mke wa pili, ndo tutarajie labda leo ndo tunatiki.
No comment.
Why?
No comment.
Tuambie.
Not for now. No comment for now.
Sawa, NellishaKanji, first female YouTuber hapa Tanzania. Ilikuwa vipi kwa urahisi zaidi wewe kuweza kufanya kazi na RommyJones na kwa nini umeamua kufanya kazi na RommyJones na sio mtu mwingine yote Tanzania?
Kwa sababu RommyJones ni also my birthday twin. Leo ni birthday yangu na pia RommyJones. Alafu na mimi na RommyJones tunapatana tu, like we just click. And namjua tangu zamani sana. Alafu niliporudi kutoka Ulaya tumeplan hiyo event.
Watu wengi wanasema kwa sababu mmeshare siku moja ya kuzaliwa na wewe sio celebrity mkubwa sana hapa Tanzania, so mmeamua kufanya kitu kama share hivi ili ionekane kama birthday yako na ya RommyJones zinaingiliana siku moja ili muweze kupromote pia brand yako wewe. Hii unaizungumzia vipi?
It's not really true. Kwa sababu tumeplan tufanye hiyo event on my birthday na birthday yake, we just thought to launch brand yangu na brand yake on the same day. So it's a win-win for the both of us.
So win-win situation.
Yes.
Okay, fine. Working with RommyJones, ugumu umekuwa wapi kwenye kufanya kazi, kwa sababu NellishaKanji ni brand na yeye kiboko yao ni brand yake tofauti. Ugumu umekuwa vipi kwenye kufanya kazi mpaka hii leo tunakuja ku launch album ya RommyJones?
There's been a lot of pain and effort kufanya hiyo event iwe nzuri kama hivyo. Kwa hiyo na mimi na Rommy, like there was no any difficulties between us, lakini to plan this whole event ilikuwa ngumu kidogo, overwhelming.
So to expect good things kwenye hiyo album.
Yes, for sure. Na vitu vingine pia.
Sawa, okay, fine. RommyJones ni mtu anayefanya vizuri sana sasa hivi, ni DJ mkubwa sana hapa Tanzania, ana trend, anafanya vitu vikubwa sana. Kitu gani cha tofauti ambacho unaona kwenye album ya RommyJones kinawezekana kikabadilisha hii rotation ya game ya Bongo Flava?
Actually, nitakwambia ukweli, I myself haven't heard the album itself. Ni surprise, anataka ku launch leo, kwa hiyo mimi pia sijaisikia. Kwa hiyo wote tutaisikia leo, but I know for sure it's going to be amazing.
Thanks you.
Asante, asante, asante.